أحبك يا رب رغم ابتعادي، وهجري لدرب الهدى والرشاد.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، أيها الأحبة الفضلاء, kwa mara nyingine tunakutana katika kipindi chako cha Uhibbuka Rabbi, ninakupenda ewe Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala, katika halaka ya 5.
أحبك أحبك ربي أحبك ربي.
Ayuha al-akhi al-mubarak wa ukhti al-mubaraka, kwa kuwa tulizungumzia katika darsa ya nyuma kuhusiana na istiqama, ni uzuri ulioje tuwa tutawaangalia hawa wenye kubakia na misimamo bora katika maisha yao ya kidunia, ni mambo gani ambayo kwamba walioandaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukikumbushana aya moja, Allah asema kumwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, endelea kumwabudu Mola wako Subhanahu wa Ta'ala hadi umauti uwe ni wenye kuteremkia. Naam, na hivi ndivyo anavyotakikaniwa Muislamu abakie katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama kuhusiana na ambayo kwamba walioahidiwa waja wema hawa, Allah asema innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakika ya wale ambao kwamba waliosema ya kuwa Mola wetu mlezi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha wakawa na misimamo bora katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah asema fala khawfun alayhim wala hum yahzanun.
أحبك ربي أحبك ربي.
Allahu akbar, hawatakuwa na hofu kabisa wala hawatohuzunika waja kama hao katika siku ambayo kwamba watu watakuwa wamejawa na hofu katika nyoyo zao, bali katika siku ambayo kwamba huzuni itakuwa imetanda katika vifua vya watu, waja hao hawatojua nini maana ya huzuni. Kisha Allah aendelea kutubainishia mambo ambayo kwamba walioandaliwa akisema, ulaika, hao ambao kwamba walikuwa wakizilazimisha nafsi zao taa ya Mwenyezi Mungu mara kwa mara, ashabul janna. Allahu akbar, ja'alani Allah wa iyyakum min ahli aljanna. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa watu wa peponi.
أحبك ربي أحبك ربي.
Allah asema waja hao ndio watu wa peponi, khalidina fiha, milele na milele watakwenda kuwekwa katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Allah asema jazaan bima kanu ya'malun, hayo ni malipo wanalipwa na Mola wao mlezi Subhanahu wa Ta'ala kutokamana na yale mazuri ambayo kwamba walikuwa wameyatanguliza katika mgongo wa ardhi. Ayuha almubarak wa ayatuha almubaraka, turudini tena kwa umoja wetu, tumwambieni Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, uhibbuka rabbi, ninakupenda ewe Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala, na kuomba kwa upendo huu ya Rabbi uniwafikie mimi kubakia katika taa yako hadi siku ambayo kwamba